Yes, mtazamaji wa 69 Sports, karibu na wakati huu kwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote kimichezo ambao kwa sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi. Kubwa zaidi, tupo katika dirisha dogo la usajili. Tetesi ni nyingi, majina ni mengi ambayo yanahusishwa na timu kubwa na timu bora hapa nyumbani kwetu Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na Saidi, mchambuzi wa kandanda nchini kwetu Tanzania. Tunaenda kuyajenga mengi. Blaza Side, habari yako?
Safi, mambo vipi?
Poa, mzima wewe?
Alhamdulillah.
Tunaona tupo mwishoni mwa mwaka sasa.
Yes, tunafunga mwaka vizuri kabisa kwa neema zake na yeye alofanya mpaka tufikie katika siku hii ya leo. Abarikiwe sana na ashukuriwe. Yes.
Tupo katika dirisha dogo la usajili, majina ni mengi ambayo yanahusishwa na timu mbalimbali, lakini kwa hivi sasa jina la Hassane Imoro, kiungo huyu kutokea kule Benin, anahusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Ni mchezaji wa aina gani? Endapo akifanikiwa kuingia ndani ya kikosi cha Simba, anaweza kwenda kuisaidia Simba katika michuano ile ya kimataifa pamoja na ligi kuu Tanzania bara. Inasemekana Joshua Mutale mpaka hivi sasa amekalia kutikavu kutokana na hajaonyesha kile ambacho mashabiki wengi wanatamani kukiona.
Yes. Kwa kweli tukizungumzia kwa performance ya Joshua Mutale, actually inaonekana ina drop days after days. Wanahitaji kufanya maingizo mapya kila siku kwa sababu timu inaelekea kwenye kuimarika. Kwa hiyo unapoongezea vitu muhimu katika sehemu muhimu, basi unakuwa unafanya zile sehemu ziwe beta na ziwe ngumu kwelikweli. Nafikiri replacement ya Joshua Mutale imeonekana na imeona imeanza kuperform japokuwa kwa uchache, sio kwa dakika 90, tunaona dakika 45 mechi ya kwanza, mechi ya pili dakika 71. Of course tumeona kwa jinsi alivyopata nafasi na kuonyesha ukarimu wake, uzuri wake aliokuwa nao katika miguu, brain yake iko faster, ana uwezo wa kushambulia, anatakiwa tu aongeze vitu vichache kwa Elia Mpanzu ili aweze kufanya kuonyesha kwamba ametoka au atatoka Mutale na imebaki mimi nitakuwa bora zaidi. Kwa mchezaji anayetakiwa sasa hivi na Simba Sports, huyu ni kiungo wa chini type ya Ngoma, wanafanana vitu vingi. 100% ya Ngoma anavyocheza na yeye wanafanana. Ni mzuri, anapenda kusupport mashambulizi, anapenda kupiga penetration, ni mzuri kwa high ball na mzuri ku drive timu yake isogee juu. Na kikubwa zaidi kwa nilivyomuona ni mtu ambaye anaweza kustick katika watu wake wanne wa chini. Maana yake hawezi kuruhusu kiungo chake kivunjike na yeye kukimbia. Panapomhitaji kusogeza timu basi anaisogeza. Ni type ya kiungo aina ya Ngoma. Kwa Simba actually watakuwa wanaongezea mtu muhimu katika ile position, kwa sababu ukiwa na watu wanaofanana katika position moja na age ya Ngoma inajulikana, actually watakuwa wamepata dume sana.
Ndio. Simba watakuwa wamelamba dume kuelekea katika michuano yao ile ya kimataifa.
Yes, watakuwa wamelamba dume kabisa.
Simba anasafiri kuelekea Tunisia. Anaenda kukutana sasa na Waarabu ambao katika kundi lao wapo Zolful Hali, wanashika mkia, wanaburuza.
Yeah.
Simba wana alama 6. Utakuwa ni mchezo wa aina gani haswa? Mwalimu Fadlu Davids afunguke ama aende kwa kujilinda zaidi? Alama moja ugenini inaweza kumsaidia ama ajilipue atafute alama zote tatu.
Kwa muono wa kawaida mechi simple, lakini kwa uwanjani ni mechi ngumu, kwamba Success nao wanatakiwa wapate point. Actually wanacheza nyumbani katika uwanja wa nyumbani kwao bila mashabiki. Kitu cha kwanza ni favor kwa Simba, ni wanacheza bila mashabiki. Kitu cha pili ni kuangalia game wanai approach vipi, ina umuhimu kiasi gani. Kama uliweza kumfunga nyumbani, maana yake una uwezo wa kumfunga hata akiwa kwake, kama utaenda na plani iliyokuwa iko kamili kabisa. Na naamini kwa Fardini ni mwalimu ambaye anapenda kuamini kile anachokifanya, kwamba sioni mabadiliko kwa uchezaji tokea alivyoanza. Ni mbinu yake ya style ni ile ile, bali inabadilika katikati ya mchezo kila jinsi mashambulizi au mpinzani anapokuwa anahitaji kwenda na wakati sahihi kwa huo muda, na yeye pia anabadilika kupitia mpinzani anavyobadilika. Kwa hiyo sioni kwamba atakwenda kudefense sana, bali nitaona Simba inacheza vile vile inavyochezaga kila siku.
Utaona Simba inacheza vile vile inavyocheza siku zote. Mwalimu Fadlu Davids aingie na mfumo gani ili mradi kuweza kupata matokeo?
Kwa haraka zaidi. Inasemekana Simba kipindi cha pili hawachelewi kukata moto.
Kwa hilo sio kweli kwangu. Actually naona kwamba nikisema mwalimu ana stick katika plani ni yule mwalimu anaamini katika mbinu zake, kwa kuamini kwamba ninacho nilichokipata ili nikilinde kuliko nikipoteze kabisa. Fardin ni mwalimu mzuri ambaye anausudu kuzuia kipindi akiwa na matokeo. Ana uwezo wa kuzuia hata dakika 120. Naweza mkasema kwamba Simba kipindi cha pili nakata upepo, lakini plani nzima ya game kama anaongoza kipindi cha kwanza, huwa kipindi cha pili huwa inabadilika. Muda mwingi ni kusit back, kupiga pass ndogo ndogo fupi na kupeleka area za pembeni, afu katika flanks zote mbili kuona nani na nani anaweza kukimbia na kuongeza. Simba ikishambulia inashambulia na watu saba. Ikiwa inabaki nyuma inabaki na watu watatu, ambao watu watatu ni Che Malone Fondoh, Hamza na Ngoma, aidha atabaki Mavambo au Kagoma, yoyote ataanza katika middle six, iwe isiwe lazima iwe hivyo. Hii ni kufanya pinzani awe abaki nyuma muda mwingi kuliko ashambulie. Idadi ya wachezaji wengi wa Simba wanakuwa wengi katika goli la mtimu pinzani, ndio ambayo inapelekea ufinyu wa wachezaji kusogea mbele na nafasi kukosekana. Simba kila mechi kwake ni fainali, kwa kuamini kwamba hapewi hata pumzi ya kupiga penetration au kuonyesha mashambulizi yake ya hadharani. Ndio ile ambayo inapelekea kuona huduma za wale mastreka kukosekana kwa sababu njia ya katikati imekuwa finyu. Sitaki kuamini kwamba Fadlu anaweza akabadilisha plani za kutaka kupitia njia nyingine na tofauti tulizozoea kuziona, ila ufanisi na ubunifu unahitaji katika viungo wake wachezeshaji, kwa sababu katika position iliyokuwa nzuri mojawapo ni hiyo ambayo ilikuwa inatakiwa ifanyike ili mradi mambo yaende bulbul kabisa.
Ndio. Che Fondoh na Malone katika ukuta wa Simba anaonekana kujiamini sana, kitendo ambacho katika mechi za hivi karibuni amekuwa akionyesha makosa na huenda wapinzani wakaweza kwenda kuyatumia. Anaenda kukutana na Waarabu ambao wakipata angalau nafasi moja wanaweza kuitumia.
Yes, hizi individual errors zinakuwa zipo by the way kwa mchezaji aina yoyote ya utimamu wa akili na kimwili. Nafikiri kwa club kama Simba walimu wa saikolojia wapo wa kutosha, naona na mwalimu anaweza kukaa naye wakapata muda wa kutosha wa kuangalia ni jinsi gani mchezaji anapokwenda ku approach game, kwa anaenda ku approach kwa design gani, temper ipungue. Nafikiri hata tumeona mechi na Singida Black Stars kulikuwa na makosa mawili matatu Che Malone Fondoh aliyafanya kwa sababu ya ile miemko na pressure jinsi ilivyokuwa kubwa, ukimpush kwa nguvu kwenda kukaba basi atatoa mistake. Naamini kwamba katika haya madhaifu yote ambayo alikuwa anaonyesha Che Malone Fondoh, nafikiri uongozi umeona na wanakuwa wanarudia kuiangalia mechi jinsi gani walipokosea na wapi walipokuwa wamewin ili waongeze na ili wapunguze wapi walipokuwa wanafanya mistakes. Kwangu Che Malone Fondoh ni mchezaji mzuri ambaye ana kila kitu, lakini mbali na uwanjani pengine kuna vitu ambavyo vipo out of uwanjani vinaweza vikampelekea akawa performance yake inakuwa ups and down, ups and down.
Ndio.
Yes.
Tutoke hapo kwa wekundu wa Msimbazi Simba, tuende kwa watazame Young Africans ambao siku ya Jumamosi wenyewe wanashuka dimbani kuzitafuta alama tatu muhimu. Siku hii ya leo meneja wa habari wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe amethibitisha kwamba Jean Baleke sio sehemu tena ya kikosi cha Young Africans. Baleke anakwama wapi?
Baleke hajakwama, ila amekuja kipindi kibaya. That's for sure. Ametuonyesha alikuwa na Simba Sports ni striker wa design gani. Ameonyesha muda mrefu kwamba yeye ni striker ambaye mwenye uchu na matamanio ya kufunga match after match. Lakini kwa Young Africans alikosa nafasi kwa sababu ya ile pressure ambayo imekuwa kubwa ndani ya Yanga, na Yanga yenyewe kama vile wanahisi kwamba ni mamluki as long as, lakini sina hakika sana. So Baleke anahitaji muda, bado ana kitu cha kufanya, japokuwa sio kwa hapa. Atapata timu nzuri na ataonyesha bado ni striker mzuri na ana mchango kama atapata timu nzuri ya kucheza. That's good.
Yanga na TP Mazembe utakuwa ni mchezo wa aina gani haswa? Mbungi ya kibabe, mbungi ya shoka, kama mbungi ya gusa achia twende kwao yenye ushindi wa mabao mengi ama?
Hapo mechi itatafsiri kwa sababu it is me naona kama ni finali ambayo Young Africans wanahitaji pointi 3 muhimu ili kukusanya alama zingine ili awe na 4. TP Mongleba Mazembe anahitaji pointi aina yoyote, aidha iwe ya usare au ya ushindi. Ni mechi ya kimbinu itakuwa na mechi ya kisasi ambayo itamfanya kila mtu impe taswira halisi ya namna gani nitakwenda katika hatua ifuatayo nyingine. Mbali na hapo, ni naiona kama mechi itakuwa tough kwa pande zote, kwa sababu TP Mongleba Mazembe ametengeneza timu yake vizuri katika msimu ulioisha mpaka sasa. Tumeona jinsi anapoperform, alionyesha kiasi gani ukienda kukutana naye naye anakuwa mgumu, jinsi na mechi ya kwanza na Yanga akaonyesha kiasi gani anaweza akafika akatengeneza nafasi, cause kuna nafasi chache alishindwa kuzitumia.
Ndio.
Na kwa Yanga inaonyesha kwamba pale walipoishia wanataka kuendelea kuonyesha uhali gani na utayari kiasi gani kwenda kwenye mechi. Na mbaya zaidi, mechi hii ni fainali ambayo itafanya mashabiki wawe na imani na timu yao na kuifanya Young African ipate morali ya kwenda kupigania pointi 3 zingine na kwenda kuchukua ubingwa wa ligi na pia kwenda robo finali hatua ya makundi Afrika.
Ndio.
Yes.
Kuna mjadala unaendelea wa Ladack Chasambi, tumalizie na hili. Hii kwako wewe imekaaje? Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanataka Chasambi aweze kuwaomba msamaha na kuna wengine ambao wanasema Chasambi ipo sahihi.
Kwanza niseme katika football ya nchi hii, sosi ya mafanikio ndani ya ligi ya Tanzania ni wachezaji wa kigeni. Actually hawa wanaingia katika vilabu vyetu kuja kuonyesha chachu ya mafanikio au kiasi gani mpira unavyochezwa na jinsi gani ligi itakuwa tamu. Naizungumzia leo ligi namba 6 I think au namba 5 Afrika. Sosi ya haya yote ni wageni. Si dhambi mchezaji wa kizawa kumkubali mgeni, haijalishi yupo katika timu gani.
Ndio.
Performance yake imeridhisha kiasi gani mpaka yeye kumwadmire na kusema this is my idol. Tunahitaji exposure, tunahitaji vitu vingi ambavyo kabla hujamshout mtu uanze kufikiria nini alichokisema. 100% ya mashabiki wa Simba hawana sikio la kusikiliza, bali wana sikio la kupokea kila aina ya neno katika sikio lao. Chasambi alizungumza kwa uweledi na utashi wake wa hali ya juu. Ni wakati gani ambao umeenda kumuoja Ladack Chasambi? Ni wakati gani anajibu majibu hayo akiwa na motion gani? Otherwise Chasambi ni mdogo. Chasambi anahitaji kukua katika soka. Sisi ndio ambao tutamuua kipaji chake kwa maneno yetu, kwa sababu ni mdogo. Hajakosea kwa sababu Max Nzengeli alichokifanya amefanya beta zaidi ya mchezaji yoyote ndani ya Simba hadi Yanga.
Ndio.
Ndio mchezaji aliyokimbia kilomita nyingi kuliko mchezaji yoyote ndani ya Simba hadi Yanga. Ndiye mchezaji aliyohusika katika mambo mengi yoyote kuliko Yanga na Simba.
Ndio.
Ndiye mchezaji ambaye anayetimiza majukumu yake kwa uhakika. Nazungumzia Ladack Chasambi, anaanza kuingia Simba Sports, alikuwa apigi pasi ya goli wala afungi, na alikuwa akishika mpira nguvu hana chochote.
Ndio.
Lakini days after days alivyokuwa anamsikiliza Max anavyomshauri, ndio tunaona jinsi kiwango chake kinavyokumbwa, yani kwamba tukiuliza kuiga ni dhambi, ni jinsi gani Chasambi ana improve kupitia Max Nzengeli. Tena akiwa ana improve hicho kiwango chake anakionyesha ndani ya Simba. Huoni hii ni faraja kwetu kuona kwamba wazawa wanaiga mifano, kwa sababu sasa tunaleta wachezaji wazuri katika ligi yetu. Kwangu ilinyong'onyesha kwa sababu ni kijana mdogo, actually anaweza akapotea katika soka kwa maneno haya tunaomfanyia, lakini kinachotakiwa ni kwamba kumpa sapoti na kuamini kwamba alichoiga hakukosea, bali amekifanikisha na kuisaidia Simba Sports katika klabu yao. Kuiga si dhambi, dhambi ni kuiga kitu kibaya. Alichokiiga ndo anachokionyesha Max, ndicho sasa hivi anachotuonyesha Ladack Chasambi. So kwangu sio baya. Wanaoweza kuweka neno kwa ubaya hao watakuwa ni ambao nawaita maobless, nonsense, pumpkins.
Sasa hivi hapa mimi hata niondoke zangu.
Sio watu wa mpira actually.
Shukrani sana Side.
Asante sana. Yes.